Mkazi wa kijiji cha Vikumburu wilayani Kisarawe mkoani Pwani, Daudi Juma amejeruhiwa kwa kukatwa mapanga tumboni baada ya watu zaidi ya 7 akiwemo mwenyekiti wa eneo hilo Ramadhani Chaka kutuhumiwa kumvamia nyumbani kwake akidaiwa amekuwa na tabia ya kuwaingilia watu kimwili kwa njia ya kishirikina maarufu popo bawa. Kijana huyo ambaye amejeruhiwa na utumbo kutoka nje kwa sasa amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe kwa matibabu zaidi. Na hapa yeye pamoja na ndugu yake Baisi Masinga wanaelezea zaidi namna walivyovamiwa.
Nilikuwa kibandani kwangu shambani, kaja mwenyekiti na vijana wake wanne. Baada ya kufika shamba, wakaniambia sisi tumekufuata wewe. Kwanza kabla sijatoka nikatoka na panga, na maana nilivyoona watu wengi nikatoka na panga. Baada ya kutoka na panga, mwenyekiti akaniambia weka panga chini na wewe kaa chini. Nikaweka panga chini nikakaa chini. Baada ya hapo akaniambia wewe ni mbakaji, tumekufuata na vitu twende kijijini sasa hivi. Mimi nikapinga lile swala kwa sababu mimi lile swala silifanyi, nikanyanyuka. Nyanyuka chini ndo akanipiga na panga tumboni ili nikae chini. Kuja kuangalia akanikata. Baada ya hapo tena vijana wake wakaondoka, mimi nikaanguka chini, maana nilikuwa kifua wazi. Walivyoondoka na vijana wake, mimi kuanzia saa 12:30 ile asubuhi mpaka saa 2 ndo nakurupuka. Kujivuta kwenda kwa jirani, naenda kwa jirani ndo naanza kupata msaada wa pikipiki. Lakini nisingeweza kuamka pale, hata kwa jirani nisingeweza kufika, nisingepata huduma kwa haraka. Kufika pale, tukaenda hadi ofisini, tukaandikiwa barua na mtendaji. Katoka pale tukaenda hospitali Chole, wakanishona pale tumboni, ndo tukapiga simu ambulensi ikaja, tukaja huku.
Kakaangu mimi yupo shamba. Kama yupo shamba maana yake anaishi na bibi, ila kuna umbali kama nusu heka. Sio mbali sana, maana yake kama majirani. Kwa hiyo katika upelelezi pale kijijini kuna mtu anabakabaka watu. Umeona, anaingilia usiku, anamulika chumba kama anakaa mwanamke ndio anabisha hodi, anapanga na sime. Akishabisha hodi, akitoka mwanamke anamwambia nyamaza, anambaka, akitoka napo anaondoka. Sasa katika mwenyekiti mzunguko wake akawa anapiga msako porini, kamkuta kakangu mimi kala kibandani. Umeona? Na vijana wake sijui wao walikuwa 12. Vijana wake 12 na majina wengine tunawajua. Umeona, ambaye mdogo wangu mimi wa kiume mwenye miaka 7 nawajua wote. Umeona, ila wengine kwa majina atakuwa hawezi kuwataja, kuna wengine baadhi ya majina yanajulikana na anawajua kuwataja. Basi bwana mdogo wangu mimi pale walivyomkuta pale sasa wa kidato cha kwanza walivyoenda pale akawakuta, bwana nyie vipi? Ah, kuna mtu tumemfukuza hapo tumemkosa. Ah, basi hakuna shida. Sasa mdogo wangu kabla hawajaondoka hajafika mbali, mdogo wangu kapita kwa kibanda sasa, wamemkuta mfanyaji amemkata panga. Akabidi awawahi, nyie mboni mnasema kakaangu mmemkimbiza mmemkosa, mboni mmemkata panga? Sasa wale tena wakatoka pale, yule kiongozi tena akabidi ainamie chini warudi nyumbani kijijini. Sasa njiani ndio kukutana na mdogo wangu, nilimwambia nenda kwenye shamba kule kuna mkaa wa kupikia akachukue. Ndio kakutana nao njiani, nyie vipi? Ah, sisi hapa tumetoka huko juu. Hakuna shida, kama toka huko juu kaenda kule juu kakutana na wazee wanalia, maana yake babu yangu mimi. Umeona? Bwana nyie vipi? Ah, kaka yako hapo kakata panga, maana yake bibi katoka pale kaenda kumchukua kaka kule, wamefunga kanga, wamemleta bibi.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kisarawe Dr. Fredi Shayo amethibitisha kupokelewa kwa majeruhi huyo akitokea katika kituo cha afya Chole, huku kamanda wa polisi mkoani Pwani Pius Lutumo akizungumza kwa njia ya simu amekiri kutokea tukio hilo na kusema tayari watuhumiwa kadhaa akiwemo mwenyekiti huyo wa kijiji cha Vikumburu wamekamatwa ili kuweza kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Majira ya mchana tuliweza kumpokea mgonjwa kutokea kituo cha afya Chole, na alikuja baada ya kuwa na jeraha katika eneo lake la tumbo baada ya kukatwa.
Na kitu chenye ncha kali. Kwa tulimpokea hapa kwetu tukamfanyia matibabu, huduma zote stahiki alipatiwa, na sasa hivi anaendelea vizuri na anaendelea na madawa yake akiwa pale wodini. Tunashukuru timu ambayo ilimuona jana na kumpokea, na kwa jitihada walizozifanya mpaka sasa hivi anaendelea vizuri sana.
Ni kweli tumepokea hiyo taarifa ya kijana mmoja kujeruhiwa. Kulikuwa na uvumi kwamba kijana huyo anawapitia wenzake kwa mtindo wa popo bawa, mtindo wa imani zile za kishirikina. Sasa uvumi huo uliwaingia wananchi wachache, watu wachache. Sasa wakawa wanamtafuta. Sasa baada ya kumpata wakamshambulia, na kwa kuwa mwenyekiti alikuwepo na alishindwa kudhibiti, jeshi la polisi limeweza kumkamata mwenyekiti ili aweze kutoa ushirikiano, kwa sababu ni watu ambao wamejichukulia sheria mkononi na kumjeruhi yule kijana. Kwa hiyo tunalo hiyo taarifa na ni kweli huyo mwenyekiti ameweza kushikiliwa.
Juliet Ngarabali, Wasafi Media, Kisarawe, Pwani. Mkazi wa kijiji cha Vikumburu wilayani Kisarawe mkoani Pwani, Daudi Juma amejeruhiwa kwa kukatwa mapanga tumboni baada ya watu zaidi ya 7 akiwemo mwenyekiti wa eneo hilo Ramadhani Chaka kutuhumiwa kumvamia nyumbani kwake akidaiwa amekuwa na tabia ya kuwaingilia watu kimwili kwa njia ya kishirikina maarufu popo bawa. Kijana huyo ambaye amejeruhiwa na utumbo kutoka nje kwa sasa amelazwa katika hospitali ya wilaya ya Kisarawe kwa matibabu zaidi, na hapa yeye pamoja na ndugu yake Baisi Masinga wanaelezea zaidi namna walivyovamiwa.
Nilikuwa kibandani kwangu shambani, kaja mwenyekiti na vijana wake wanne. Baada ya kufika shamba, wakaniambia sisi tumekufuata wewe. Kwanza kabla sijatoka nikatoka na panga, na maana nilivyoona watu wengi nikatoka na panga. Baada ya kutoka na panga, mwenyekiti akaniambia weka panga chini na wewe kaa chini. Nikaweka panga chini nikakaa chini. Baada ya hapo akaniambia wewe ni mbakaji, tumekufuata na vitu twende kijijini sasa hivi. Mimi nikapinga lile swala kwa sababu mimi lile swala silifanyi, nikanyanyuka. Nyanyuka chini ndo akanipiga na panga tumboni ili nikae chini. Kuja kuangalia akanikata. Baada ya hapo tena vijana wake wakaondoka, mimi nikaanguka chini, maana nilikuwa kifua wazi. Walivyoondoka na vijana wake, mimi kuanzia saa 12:30 ile asubuhi mpaka saa 2 ndo nakurupuka kujivuta kwenda kwa jirani. Naenda kwa jirani ndo naanza kupata msaada wa pikipiki, lakini nisingeweza kuamka pale, hata kwa jirani nisingeweza kufika, nisingepata huduma kwa haraka. Fika pale tukaenda hadi ofisini tukaandikiwa barua na mtendaji. Katoka pale tukaenda hospitali Chole, wakanishona pale tumboni, ndo tukapiga simu ambulensi ikaja, tukaja huku.
Kakaangu mimi yupo shamba. Kama yupo shamba maana yake anaishi na bibi, ila kuna umbali kama nusu heka. Sio mbali sana, maana yake kama majirani. Kwa hiyo katika upelelezi pale kijijini kuna mtu anabakabaka watu. Umeona, anaingilia usiku, anamulika chumba kama anakaa mwanamke ndio anabisha hodi, anapanga na sime. Akishabisha hodi, akitoka mwanamke anamwambia nyamaza, anambaka, akitoka napo anaondoka. Sasa katika mwenyekiti mzunguko wake akawa anapiga msako porini, kamkuta kangu mimi kala kibandani. Umeona, na vijana wake sijui wao walikuwa 12. Vijana wake 12 na majina wengine tunawajua. Umeona, ambaye mdogo wangu mimi wa kiume mwenye miaka 7 nawajua wote. Umeona, ila wengine kwa majina atakuwa hawezi kuwataja, kuna wengine baadhi ya majina yanajulikana na anawajua kuwataja. Basi bwana, mdogo wangu mimi pale walivyomkuta pale sasa wa kidato cha kwanza walivyoenda pale akawakuta, bwana nyie vipi? Ah, kuna mtu tumemfukuza hapo tumemkosa. Ah, basi hakuna shida. Sasa mdogo wangu kabla hajaondoka hajafika mbali, mdogo wangu kapita kibandani sasa, wamemkuta mfanyaje, wamemkata panga.
Akabidi awai, nyie mboni mnasema kakaangu mmemkimbiza mmemkosa, mboni mmemkata panga? Sasa wale tena wakatoka pale, yule kiongozi tena akabidi ainamie chini, warudi nyumbani kijijini. Sasa njiani ndio kukutana na mdogo wangu, nilimwambia nenda kwenye shamba kule kuna mkaa wa kupikia akachukue. Ndio kakutana nao njiani, nyie vipi? Ah, sisi hapa tumetoka huko juu, hakuna shida. Kama toka huko juu kaenda kule juu kakutana na wazee wanalia, maana yake babu yangu mimi. Umeona? Bwana nyie vipi? Ah, kaka yako hapo kakata panga, maana yake bibi katoka pale kaenda kumchukua kaka kule, wamefunga kanga, wamemleta bibi.
Kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Kisarawe Dr. Fredi Shayo amethibitisha kupokelewa kwa majeruhi huyo akitokea katika kituo cha afya Chole, huku kamanda wa polisi mkoani Pwani Pius Lutumo akizungumza kwa njia ya simu amekiri kutokea tukio hilo na kusema tayari watuhumiwa kadhaa akiwemo mwenyekiti huyo wa kijiji cha Vikumburu wamekamatwa ili kuweza kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi.
Majira ya mchana tuliweza kumpokea mgonjwa kutokea kituo cha afya Chole, na alikuja baada ya kuwa na jeraha katika eneo lake la tumbo baada ya kukatwa na kitu chenye ncha kali. Kwa tulimpokea hapa kwetu tukamfanyia matibabu, huduma zote stahiki alipatiwa, na sasa hivi anaendelea vizuri na anaendelea na madawa yake akiwa pale wodini. Tunashukuru timu ambayo ilimuona jana na kumpokea, na kwa jitihada walizozifanya mpaka sasa hivi anaendelea vizuri sana.
Ni kweli tumepokea hiyo taarifa ya kijana mmoja kujeruhiwa. Kulikuwa na uvumi kwamba kijana huyo anawapitia wenzake kwa mtindo wa popo bawa, mtindo wa imani zile za kishirikina. Sasa uvumi huo uliwaingia wananchi wachache, watu wachache. Sasa wakawa wanamtafuta. Sasa baada ya kumpata wakamshambulia, na kwa kuwa mwenyekiti alikuwepo na alishindwa kudhibiti, jeshi la polisi limeweza kumkamata mwenyekiti ili aweze kutoa ushirikiano, kwa sababu ni watu ambao wamejichukulia sheria mkononi na kumjeruhi yule kijana. Kwa hiyo tunalo hiyo taarifa na ni kweli huyo mwenyekiti ameweza kushikiliwa.
Juliet Ngarabali, Wasafi Media, Kisarawe, Pwani.